Ni wakati mwingine tena tunazungumza mangine tena kama desturi yetu, na ni ufafanuzi ambao ningependa kutoa kwa watu wa aina tatu. Lakini aina ya kwanza ni ushauri wangu. Kwa mfano, natibiwa labda sehemu fulani au natibiwa sehemu fulani. Itikadi na mtazamo wa wenzetu, kuna mambo hayana ufumbuzi. Hawataki kujishughulisha, hawataki kujifunza, yeye anakariri kile alichoambiwa na mkufunzi wake. Itakapoonekana kiwango cha sumu kimepungua, kama unatumia dawa nyingine yoyote, itaonekana kabisa wakukatishe tamaa. Ushauri wangu, unaweza ukaenda hospitali nyingine ili kuoanisha, ili kupata uhalisia au ukweli wa kile unachofanyiwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huu ni ushauri wangu, kwa sababu kwenye kutibu figo tumetofautiana mtazamo. Wenzetu wanachofanya ni kuondoa sumu iliyokuwepo, na alikadhalika wanafanya hivyo kwenye sukari, ni kupunguza kiwango cha sukari, sio kutibu sukari, kwa sababu wanaamini ile kinachofanya sukari isiwepo kikiondoka hakiwepo tena. Huo ni mtazamo ambao mimi sikubaliani nao, lakini siupingi, kwa sababu hayo ni mawazo ya watu kwa malengo fulani, kwa sababu watu wanafanya vitu kwa malengo, hawajifanyii tu, hapana, wanafanya vitu kwa sababu maalum. Kwa hiyo hiyo ni vyema ukaielewa hivyo. Kwa hiyo kuna kuondoa na kuna kupunguza. Kwa wavumbuzi au watafiti wanafanya vitu kwa malengo fulani, kwa miaka 10, miaka 100, jina lake au akaunti yake iendelee kusoma katika muda mrefu sana. Kwa kuna mtazamo namna hiyo. Kwa unapotaka kuhakiki jambo lako, ni vyema ukajiridhisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, au sehemu nyingine mpaka sehemu nyingine, ili upate ukweli, ili uondokane na dhana kuwa kuna mambo hayawezekani. Huu ni ushauri wangu wa kwanza. Lakini ushauri wangu wa pili kuhusu matumizi ya dawa. Wewe ndio mwenye changamoto na hatufurahii wewe kuwa na changamoto. Bahati mbaya imetokana au imetokea aidha kwa kuambukizwa, aidha kwa kutokuwa na uwezo wa kudhibiti hisia zako, ukajikuta umeanza mahusiano na mtu ambaye ameweza kukuambukiza changamoto ambayo yeye alikuwa nayo. Maamuzi yako ni busara sana, au maamuzi yako ni muhimu sana, yakatumia uadilifu, yani umakini, namaanisha hivyo. Kwa lugha nyingine, uadilifu ni kitu gani kitakuwa na faida kwako kwa kujichunguza, kwa kukichunguza vizuri, ukajiridhisha nacho, ukaamua kutumia kitu hicho kwa faida ya afya yako. Hili ni jambo muhimu sana. Kukatishana tamaa kupo, kupigana vita kupo, lakini katika dunia hii ya sasa usiseme kitu fulani hakiwezekani. Jifunze kwa kusikia, jifunze kwa kutafiti, hatimaye ujiridhishe kuwa njia hii ninayokwenda ni nzuri zaidi. Fata njia hiyo kwa imani yako, kwa mtazamo wako, kwa taaluma yako. Tatizo kubwa lilokuwepo ni watu kurithi imani, kurithi taaluma, lakini anayefanya na anayefundisha ni binadamu. Inawezekana hakuelewa vizuri, naye akaendelea kueneza kitu ambacho hakielewi vizuri. Lakini wewe unayepokea, pokea kwa mikono miwili, pata nafasi ya kukichunguza, tumia akili yako kujiridhisha kile ulichokipokea kutoka sehemu nyingine. Lakini ukiwa akili kuambiwa, kazi yako itakuwa ni mbili tu, kupinga, hiyo itakuwa ni kazi ya kwanza. Lakini kazi ya pili, kutoamini kuwa inawezekana, kwa sababu ulishajiweka sehemu fulani.
Katika maisha hili ni jambo ni kosa sana. Ndiyo maana Waafrika tulio wengi, hata simu ninayoitumia hapa mkononi mwangu haikutengenezwa na mtoto wa Kitanzania. Itakuwa imetengenezwa na mtoto wa Kichina au imetengenezwa na mtoto wa Kijapani au imetengenezwa na mtoto wa Kiamerika, wa Kiingereza na mataifa mengine. Lakini kwa nini wamefika hapo? Wamejiuliza, tutakuwa tegemezi mpaka lini? Kwa mfano, wakubwa wa dunia wanasema lazima tujitengenezee mfumo wetu katika nchi za Ulaya kuliko kutegemea. Kwa mtu madhubuti utafuta njia yake kuliko kukaa kutegemea njia ya mtu mwingine. Sasa mtu mwingine atakaposhindwa kutekeleza njia hiyo, au anaweza akakupa msaada huo kwa masharti mengi sana, kwa sababu huna uwezo huo, una wataalamu wa namna hiyo, inakulazimu ukubaliane na vitu ambavyo havina maana yoyote ile. Usishangai ukaambiwa uruhusu kwenye nchi yako mwanaume amuoe mwanaume mwingine, lakini kwa sababu hujitambui, kwa sababu hujawa na uwezo wa kujitegemea, wewe ni kupenda kuomba, maana yake itakulazimu, kwa sababu hamuwezi kufanya chochote au kusimamia chochote kikawa na maana na kikafikia katika hatua nzuri. Kumbuka, nukta yangu muhimu ya kwanza ni kufanya uchunguzi, kujiridhisha ili kupata jibu zuri, ili uondokane na dhana. Nimetoa mfano kwenye figo na nimetoa mfano kwenye sukari. Sisi kama timu ya 4A9 tuna hakika tumeweza na haturopoki. Tunaongea tunachojua, tunajua tunachofanya. Ukisikiliza, ukitembelea YouTube 1 na YouTube 2, ukisikiliza kwa umakini watu walionufaika, watu wanaohadisia mafanikio wanaoyapata baada ya kutumia 4A9 ya kutosha kujiridhisha kuwa tumepata ufumbuzi, tumepata jawabu pasipo shaka yoyote ile. Umakini wetu, lakini umakini haushindani na kudra ya Mungu au uwezo wa Mungu. Asilimia kubwa ni kumtegemea Mungu ili tuweze kuwa salama na tufikie katika lengo. Kufikia katika lengo ni kuona Waafrika wenzetu waliokuwa ndani ya taifa letu na nje ya taifa letu wananufaika kwa kutumia mali asili yao, kilichotengenezwa ndani ya bara lao, kuliko kuendelea kusubiri watoto wa wenzetu watutengenezee. Tusubiri misaada iliyokuwa haina utu na heshima. Kuna tangazo moja huwa linanishangaza sana na watu wanaliweka bila haya, kwa hisani ya watoto watu wengine kwa taifa fulani. Yaani msaada ule ni ihsani, ni kujidhalilisha kiwango kikubwa. Lakini kwa nini? Taaluma tuliokuwa nazo hazina uwezo wa kutatua changamoto tuliokuwa nayo katika bara la Afrika. Ndio maana kila kukicha tunashindana kwenda kuomba. Hata kilimo, nchi nyingi za Afrika wakati mwingine zina changamoto ya kilimo, wameshindwa hata kutumia maarifa, nguvu zao kuwa na uhakika wa chakula cha kutosha. Kuna mwanasiasa mmoja namuelewa zaidi, sidhani kama Waafrika wengi au Watanzania wengi wanamuelewa. Anakuambia mkimchagua mtapata ubwabwa. Unaweza ukaona kama ni masahara, lakini utapokuwa unakula chakula bora, chakula kwa wakati, maana yake utapata nafasi nzuri ya kutafakari vizuri, ya kuchukua hatua madhubuti, kwa sababu njaa kwako sio tatizo. Maana yake umeimarisha mwili wako. Kwa mtu anayekuletea ufumbuzi wa chakula au unapotafuta ufumbuzi wa chakula, umejenga nguzo muhimu katika safari ya afya yako, katika safari ya maisha yako.
Watu wengi wanafanya vitu kwa sababu ya njaa. Watu wengi wanakubali vitu kwa sababu ya njaa. Akitizama mzigo aliokuwa nao, familia aliyokuwa nayo, anaona bora afanye kazi ambayo haina tija, lakini angalau apate kitu kitachokwenda kusaidia familia yake. Kwa hiyo kama unapata uwezo wa kula vizuri, wa kuwa na uhakika wa chakula, pasipo shaka utapata utulivu mzuri wa kumsikiliza kila anayekwambia, ukajua analoliongea na kwa nini uwe naye na kwa nini usiwe naye, kwa sababu njaa kwako haipo. Lakini nchi nyingi za Afrika hazijaweza kujisaidia hata chakula. Wakati wana watu wengi, maji yanakwenda mengi. Sasa hivi kwa mfano ni mafuriko, lakini huwezi kuona nchi nyingi za Afrika zimeweka utaratibu wa kuyapokea maji haya na kuyahifadhi sehemu ili yatumike katika kilimo katika kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwaka, ili tatizo la chakula lisiondoke. Sio mwanasiasa wala sifungamani na siasa, kwa sababu sioni mwanasiasa ambaye naweza nikamsikiliza kwa kina. Hata kama kuna mwanasiasa naweza bado nafanya research ya kutosha ili kuwashawishi watu wanaoishi na VVU wampigie kura, lakini nafanya uchunguzi wa kutosha kwenye kauli zake, kwenye vitendo vyake, nikijiridhisha wakati ukifika naweza kuwashawishi wagonjwa wampe nafasi, anaweza akaleta suluhisho. Kwa hiyo usifikiri TR Msigwa anafungamana au ni mwanasiasa, la hasha, wala sintofikia huko, kwa sababu nafanya nachojua, najua nachofanya. Nazungumzia afya na ufumbuzi niliouleta kwenye kutatua matatizo ya afya. Afya lazima uwe na taaluma ya chakula, lazima upate chakula bora. Kuna dada anakubali auze utu wake kwa shilingi 5,000, auze utu wake kwa shilingi 10,000. Anaweza kufanya hivyo kwa sababu tu hana kipato, hana kazi, analazimika kukutana na mtu hampendi, lakini nini afanye wakati hana jinsi? Na yule asiyempenda kipato chake ni rafiki. Usifikiri wote wanaojisimamisha barabarani wanafurahia na wanapenda hali hiyo, sidhani kama ni kweli. Kuna watu wana hulka mbaya, lakini kuna watu shida na mazingira walokuwa nayo yanawalazimu kufanya mambo yasiyostahiki ili aweze kupata chochote kitachoweza kumudu maisha yake. Na watu wengi hawa hana muda wa kukagua afya ya mtu, historia ya mtu, kwa sababu ana shida. Anachotamani yeye ni kupata kile kitachoweza kusukuma safari ya maisha yake. Watu wa namna hii ni wengi sana. Sifikiri mtu mwenye akili timamu madhubuti anaweza akasifia karanga. Nina wakati mgumu sana kulitizama hilo, lakini mtu anafanya hivyo, unaweza ukadhani kama akashindwa kuficha aibu yake hawezi kuficha aibu ya mtu mwingine. Huenda anasukumwa hivyo kwa sababu hana kazi ya kufanya. Anaweza kufanya hivyo ili aweze kupata chochote kitachomsukuma. Lakini ukifanya uchunguzi wa kutosha kwa wanaokula karanga, waliokuwa ndani ya mfumo na nje ya mfumo, njia pekee na njia bora kwao ni 4A9. Ninayaona hayo na yashuhudia hayo kwa wale wanaonifuata. Popote pale nilipo, hakuna bango linalotambulisha kwa mtu huyu TR Msigwa au kliniki iliyosajiliwa kwa kuwa Africa 4A9 Africa Trust. Hakuna, kwa sababu naamini mwenye changamoto atatafuta ufumbuzi. Wamekuja madada wawili hapa, wanaambia TR Msigwa ulikuwa wapi? Inawezekana. Lakini kaambiwa na mwenzake, bwana usiwe na wasiwasi, nenda kwa TR Msigwa, acha porojo, mimi nimekuwa sawa. Sasa ni wajibu wako kumweleza mwenzako, ni wajibu wako kumwelimisha mwenzako, Ni wajibu wako kuifikisha taarifa nzuri kwa Mtanzania aliyokuwa ndani ya Tanzania na aliyokuwa nje ya Tanzania. Kutumia nguvu nyingi ni ukosefu wa maarifa. Kutumia nguvu nyingi ni ukosefu wa maarifa. Muhusika mwenyewe ana hiari ya kuchagua imani gani inafaa, imani gani haifai, dawa gani inafaa, dawa gani haifai, kwa sababu yeye ndiyo aliobeba mzigo ule na yeye ndo anajua alipotoka, alipo, wapi anaelekea. Hakuna sababu ya kuhangaika miguu na kuuma, ganzi na changamoto zingine wakati 4A9 ipo. Huenda hujui, hujapata taarifa. Wajibu wetu ni kujulisha kwa kutumia 0752819047 au 0713646691. Ukisikia hivyo ni njia bora ya kuchukua hatua madhubuti. Hiyo ni awamu ya kwanza, lakini awamu ya pili, TR Msigwa mwezi wa 5 ataanza ziara kwa baadhi ya mikoa, angalau kwa siku chache sana, lakini naamini kwa siku hizo tunaweza kutatua changamoto tutaikuta sehemu husika. Kaja dada mmoja kutoka Arusha, katika vipimo tumepandisha leo. Dada yule ananiambia sielewi, imenilazimu nije nikuone tupime pamoja. Tumefanya hivyo, kaondoka na shangaa. Nikamwambia tatizo ni moja tu, usiwe kama ndugu zetu wa visiwani. Kuna ndugu yangu mmoja kule anasema yeye hata ikiwa jiwe atachagua jiwe. Ni kwa sababu uwezo wake wa kutafakari umeishia hapo. Inawezekana ni ndugu yako, ni rafiki yako, lakini hana uwezo huo. Haistahiki kumpa nafasi hiyo, kwa sababu changamoto utayokutana nazo utakuwa umezisababisha na wewe. Kwa ni vizuri kumtafuta mtu mwenye uwezo ukashirikiana naye ukafikia katika lengo. Nauli kwenda na kurudi, kanambia katumia 80,000, kuja 40,000, kurudi 40,000. Ingelikuwa kule kuna suluhisho, hapati changamoto zile, hapati karaha zile. Kinachomleta Dar es Salaam usiku na kurudi asubuhi ni nini? Kwa sababu anatafuta afya yake, kachoka kukaa peke yake, anaambia TR Msigwa na kwenda kupima, mwenzangu ananionaje, ananipokeaje? Ndio maana nimekutafuta unitafutie ufumbuzi wa kuondoa mstari mmoja. Kapima kakuta mstari mmoja, haamini. Ananiambia Msigwa, kama utapita kwetu nitakupokea kwa kishindo. Kwa tumeona ni vyema tutumie fursa hiyo. Tutabahatika kupita, tunaamini kwa uwezo wa Mungu atatulinda, tutamaliza ziara yetu salama, na tunaomba wale wote wenye nia nzuri nasi waendelee kutuombea. Vibaraka wana mbinu nyingi, kwa sababu wameshindwa kujua wanachofanya, wanatumia nguvu kuliko maarifa. Ndiyo changamoto inawakabili katika safari yao ya maisha. Ni bora ule mchicha, lakini heshima yako, utu wako, msimamo wako ubaki kuwa salama. Lakini kama hujitambui na unapenda kuonekana una maisha mazuri, una taaluma kubwa, utaendelea kupewa visiostahiki kupewa, lakini kwa sababu una amri, una nguvu kuliko hoja, ndio changamoto iliyokuwepo. Jitokeze nitakapofika, tumalize changamoto inayokusibu katika safari yetu ya maisha. Inawezekana pasipo shaka yoyote. Acha uvivu wa kufikiri, acha kuishi kwa mazoea, jitambue, chukua hatua katika safari ya afya yako. Nimalize kwa kumshukuru Mungu kwa kukwambia tena, tumia 0752 819047 au 0713646691. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.